DJ Kute na masaluni 2,000 mbili. Watu nafikiria kuingiza kichwa moja 100,000. Wewe unafikiria makucha moja utengeneze sijui 100. You are a stupid motherfucker. Alafu huyu ajui niko US narudi next week Germany. Si tulienda na upande.
Jana ulikuwa jamani, wewe kwenda. Unadanganya nani?
Kwani wako niona harusi ya Dama ni
Ulishinda US?
Fungua kamera, si hata huko kwako huko kwa
mjinga.
No, Yori Yambo.
nani? Huko kwa Shiro.
Motherfucking.
Umekaa miaka 5 hata hujai nunua kitanda kwa nyumba kwa hiyo choo yako mnaishi.
Ah, kesho angalia Pamela vile anaingia ndege kurudi Germany. Nothing else.
Wow. Congratulations, Geoffrey.
Kesho ndio narudi Germany. Na ni 7 hours ndege yangu.
Umeona Steve Nice?
Uko US, uko US wapi? Side gani?
Niko Seattle.
Umeona Steve Nice?
Steve Nice is my baby.
Seattle.
Esi. Esi kumbe bado unatembelea na upija.
Si mulimutusi mkafikiria ati ana job.
Eh,
Steve Nice ana work hard.
Malisafi unasemaje?
Nilikuwa na upija kwa life moja juzi.
Mukasema Steve sijui amefukuzwa kazi, sahii ako kazini automatic, hataki vitu soft.
Esi uliama nini?
bado mnapendana Geoffrey?
Niko Lavington.
Sio kupendana. Steve is my brother.
Niko Lavington.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kana kwa queen. Kabla huyu president ingie priest.
Riambo.
Pamela, ni kitu nakuambia ukweli, utaniona
Muongo.
Eh.
hapo, tutakuwa halafu nitakufundisha vile unajua kutafuta pesa, usikuwe na struggle ile kuraukarauka ovyo ovyo.
Okay, thank you.
But kitu nimekuambia, congratulations kwanza, kugongea passport ya kwanza na upewe visa ya majuu, you are a good luck.
Thank you.
Lakini Geoffrey angekuwa story ya Mkunda ungepewa passport.
Ni kama mimi nipewa Ah, iwe endelea kuuza mawigi zako na makucha, watu wamechoka. Tunafaa kutengenezwa Katari na Saudi, hatufai kutengenezwa Lang'ata. Lang'ata ni ya machokora, watengenezwe na akina Nyayango na Motoni. Motoni kesho mnaukia Lang'ata, hatuna miguu ya kutembea sahi. Wewe shikana watu wa chang'aa, muuze chang'aa, si hatuna hiyo time, tuna focus na
Well, By the way, Geoffrey, si unitumia hata thao mbili hapo.
Geoffrey, by the way, ulianza kufunguliwa boot lini ukiwa na miaka ngapi? Geoffrey.
Geoffrey hataki kuongea.
Geoffrey.
Amepigiwa simu maybe. We, hai watsatoti. Lakini wapenji, wao wapenji jo wadu, wao wakuoth matin. Ipane jok modak jamani, we giberte.
Hata wewe utakuwa tu, you are thinking hiyo depression ya Germany. Kama Geoffrey mmoja anahangaika tu kwa manyumba za watu.
Ya UK. Ne ling kanyo nani Jackie lingi kanyo.
Geoffrey ni fietu ingine mbaya sana, usimwone hiyo.
We. Geoffrey ashasema atanipea nini ata Pop. Geoffrey amesema atatupea nini, atatupea gari, hata najua watu.
Atoe wapi? Geoffrey ajui hata kuajui hata nini mafuta ya gari na kanyago na wapi.
Hey, Geoffrey si utaniua.
Geoffrey amejui hata kuendesha gari.
Hey. But all in all, everything, mimi naweza semanga everything happened with a reason. I will never and chieng kaneni na mosi kangamo ng'eyo. My love. Tunataka mtu atupick.
We Jackie.
By the way, tunataka mtu atupick.
Jackie nikutafute.
Jackie. Jackie, eh.
Sio Geoffrey. Geoffrey atawapik na ulevi.
Ngine Geoffrey to mama biro miyo wakong'o po. Jackie.
Guys, napenda huu dem vibaya sana. Huyu Jackie naye mniachie tu owada. Mniachie tu huyu demu, this lady.
Nywele inaua Jackie. Jackie. Na bwana yake sahii ako wapi? Ako live sahii.
Hayuko live, si maybe wanawatch na bwanake. Bwanake maybe anakusikia hadi. Iseno kata ka dem no me rudore ku kama jo media rudore.
Aeta kwa Rodrigo.
Oko rudrega kama jo media rudore.
UK ama Germany, confuse them.
Woo.
Lakini nisingependa uende kwa machokora kama Geoffrey.
Nasi Geoffrey yako jamani.
Ndio nasema singependa uende kwa machokora. Mali machokora wako jamani.
Geoffrey ani yao ni chayo wada.
Ano konyari.
Geoffrey ang yud chieng mitugo match to dhi or lion kocha. Geoffrey. Geoffrey. Yaani nakaa shini na hii kitu ndio. How do I look? Mesh gift. Hey.
Nasikia na hiyo level 31 yake hajaipita.
Amigo, hi amigo.
Hebu nikuulize Pam.
Uko kwa pale?
Mimi naye napenda chai. Nikuulize, Clinton Adwar anaoa Beverly.
Clinton ni nani?
Adwar, umemjua?
Hapana, Clinton ni nani?
So, nasikia Clinton forcing issues. Beverly alimwambia hataki hiyo mambo ya social media. Mi Beverly naona kama anamcheza.
Beverly ni yule wa Kisumu.
Si kwa Kisumu, si yako Eldoret.
Eh, ya magoto jomage kendo. Pop, unaweza jua hiyo chai rafiki yangu. Na hujai niambia pia.
Hujui Clinton, kwani hujui Clinton Adwar? Yule alikuwa boy baby nini? Si sugar mami yake alikuwa Nancy. Official Nancy. Afro official Nancy kutoka kwa Evans, kuacha Evans.
Ni Malisafi bi, Malisafi uko na machai. Ama juu mimi sikuangi TikTok sana yawa.
Kwani hujui? I think Popular amemjua.
Pop. Do you know them?
Tuormon.
Chuor mon. Mano chuor mon mane Pop.
So Clinton Adwar ana force issues kwa Beverly. Beverly naye ampendi.
Adwar beshte wa Ida. Ida.
Kwani humjui?
Mimi yaki guys, mimi naye niko nini? Ikikuja kwa
But mimi naona Beverly anamcheza. Beverly mtaki. Wacha nikwambie, una advertise mtu anakuadvertise. Kwani mtu umechagua peke yako mbona ufiche?
penye mi wangu na advertise status.
Ulinimute kwa status ndio? Mbona sioni? Ulinimute.
Hey! Malisafi ndio ukuje uchukue screenshot ya mtu wangu ukuje uweke. Hey!
Siku hizi najua, siku hizi mnasima with screenshot, tunaweka simu nyingine tayari. Tuna record na simu nyingine.
Hey. Wala mimi naogopa.
Hata Popular thing alini mute or block, let me check.
Umuonangi?
Simuonanga thing alichange now.
Haya, Jackie anauliza saluni iko. By the way, Jackie pia can be another good client.
Jackie siku hizi nimeendelea. He, nilitoka hata huko, niliweka kuenda place kubwa. Hata ile nail parlor nilichange to salon, sasa I'm moving into big salon, big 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 house. Nitakuita nikimaliza.
Geoffrey! Geoffrey anaosha vyombo. Eh, yawa. Geoffrey to ne donje airport nang'o jowadu.
Anauza vyombo anatomba mkundu.
Geoffrey aliingia airport aje? Ile tu niwaulize.
Ana nashangaa huyu mtu alifika Germany aje.
Lakini najiulizanga tu by the way. Ama alienda na green card.
Green card atoe wapi? Geoffrey alijua hata black apply green card.
Eh, adwa kwa Lion.
Oyudo kanye? Huyu hawezi nunua hata Lion.
Eh.
Anateseka mtu hata na nyumba.
Geoffrey dong iro chamoga nyaka sama tedo.
Geoffrey Mutata ana na nyumba. Hey, Lion wapi?
Eh, mniachie rafiki yangu wala.
Ya, aeti kajima biro moso ng'ato gi dholuo ya to wan international ati Pamela idhi nade.
Ati alienda kama refugee. Mniachilie Geoffrey Owada.
Geoffrey alienda kama refugee.
Sijameza dawa. Kama mkimbizi jamani.
Kwani usikii kwa
Nilikuwa naumwa na kichwa.
stress.
Stress gani? Mbona mimi nilikuwa na stress? Sijai kuwa na stress. Mbona nilikuwa na stress? Geoffrey! Geoffrey!
Nani
Geoffrey!
Geoffrey alienda na ndege ya mzigo.
ndio nimerudi Pamela, nilikuwa kwenye
Geoffrey, Geoffrey, unitumia hata wewe leo. Sijai kula hata gift yako.
Atoe wapi?
Pamela.
Geoffrey, nitumie wewe.
We Pamela, si unanijua mimi nikusaidia na roho moja, ukiwa mbaya na vitu expensive, huyu anafikiria makucha na miguu sijui na manywele nichekute na masoruni 2,000 mbili.
Geoffrey atoe well wapi?
Watu nafikiria kuingiza kichwa moja 100,000. Wewe unafikiria makucha moja utengeneze sijui 100. You are a stupid motherfucker. Alafu huyu ajui niko US narudi next week Germany. Si tulienda na upande.
Jana ulikuwa Germany, wewe kwenda. Unadanganya nani?
Ulishinda US?
Kwani wako niona harusi ya Dama ni mjinga.
Fungua kamera, si hata huko kwako huko kwa nani?
Hello, Glory Yambo.
Huko kwa Siro.
Motherfucking.
Umekaa miaka 5 hata hujai nunua kitanda kwa nyumba kwa hiyo choo yako mnaishi.
Ah, kesho angalia Pamela vile anaingia ndege kurudi Germany. Nothing else.
Wow. Congratulations, Jeffrey.
Kesho ndio narudi Germany. Na ni 7 hours ndege yangu.
Umeona Steve Nice?
Uko US, uko US wapi? Side gani?
Niko Seattle.
Umeona Steve Nice?
Steve Nice is my baby.
Seattle.
Esi. Esi kumbe bado unatembelea na upija.
Si mulimutusi mkafikiria ati hana job. Steve Nice ana work hard.
Malisafi unasemaje?
Nilikuwa na upija kwa life moja juzi.
Mukasema Steve sijui amefukuzwa kazi, sahii ako kazini automatic, hataki vitu zoni.
Esi uliama nini?
Bado mnapendana Geoffrey?
Niko Lavington.
Sio kupendana. Steve is my brother.
Niko Lavington.
Hii takataka ya Germany inapiga kelele, so wacha watu waongee.
It's like my close friend. Pamela siwezi dharau huyo chali. Ni ile na mtusi nikiwa nimelewa ama nikiwa na machungu. But he's a nice guy, trust me.
Lakini jo nani alikucut off kabisa? Steve Nice.
Nani? Nani? Nikuonyeshe? Nikuonyeshe tunapiganaga saa ngapi umbwa?
Ni Riambo.
Riambo muongo kama Ruto.
Na Geoffrey danganya.
Okay, mimi ni mwongo. Wacha muone akina Pamela basi.
Geoffrey ni muongo kama Ruto.
Pamela si mimi umesema ni mwongo.
Si alitoa kijana hapa Kenya ameshinda kulisha kijana mazee.
Pamela uzuri nimesha kuambia.
Anataka kukumbaka.
Yeah, but mimi nime appreciate. Mimi nitaenda tu na your wife Geoffrey.
Popular. Popular if you are perfect ukisikiliza wachana Pamela kama hatasikiliza because ni mchanuo. Airport you can risk shit.
Siku hizi mpaka Geoffrey amejua siet.
Huyu demu asiposikiliza kitu namwambia hapa nione ni mlevi. Things can go shit.
Umejua pombe ni nini?
Umeitoka Kenya.
Jamani pombe ni 1 euro.
Okay.
So ukiwa na euro 100 umekunywa
Malisafi atawatengeneza. Si guys muambie huyu demu.
No.
Najaribu kumchanua anafikiria ni jokes Geoffrey anaongea.
No, mimi sijakataa. Si mimi nishakubali na usiku niko na namba yako hata nitakupigia.
No, it's okay. Popular, it's okay.
Mali safi ndiye anakataa.
Okay. Okay.
Anataka kupeleke nini mkutane na hao akuja introduce kwa pombe ya 1 euro.
I tell it.
Analewa hata ananuka mafi. Steve Nice alimpata kinuka mafi.
Geoffrey, wewe ni mgonjwa. Are you sick?
Ya, Geoffrey analewa hata ogi. Kazi yake ni kunuka mafi. Sindano alipata kinuka mafi hata
Langu ni chicho.
Si langu ni jicho, jicho langu ama langu jicho.
Guys, mlirekodi kitu niliwahi ongea hapa, mtaniambia.
Kwani umelewa?
Wewe akose kulewa.
Sijalewa. Muniambie, museme Geoffrey aliwahi.
Geoffrey si ufinye tu hata handa tunitumie hata money gun.
Geoffrey, saa ya mboka imefika ende ufungue game.
Pamela, for now sio time ya gift. Sasa ni time ya kujua vile unafaa kuvaa, unafaa kudress jacket za baridi because unaingia time ya baridi. Ni time ya kuja na viatu za baridi, sio kuja na maopen. Ni time ya kuja na matruza zile za makoton, sio time ya kuja na majinsi.
Umewahi enda UK nani?
Si niwaambie kwa nini mnachificha chificha?
Lakini jamani niko mafie tu.
Ni time ya kuachilia nywele.
Lakini be careful, UK pia ni Jacqueline amekaa 30 years akarudi bure. So you have to be careful pia.
Akarudi bure na hiyo mashamba zote na hizo manyumba zote, uko na akili. Sio wewe umefungua pesa ya za TikTok na customer wakuji, TikTok isha kunawa.
Nyumba gani?
Huoni ama unafikiria ukisuka watu wawili umesha benefit? Watu hawana hiyo time.
Sasa bora una focus na kusoka sana sana.
Watu ni watu wale tunaangalia customer kuingia, customer kutoka. Wewe unaangalia customer kuingia na ucheza game. Wacha nikuongojee hiyo siku ya game niinue matako juu. Malaya.
Geoffrey, nikishinda games nitakutuzi. Hey, ngoja.
Hakuna game utashinda wewe, mtu umekula watu usiku na mchana, wamekuchangia, wamefungulia nini? Watu wanachoka. Watu wanasema this Malisafi is begging all over. Mara
Godi,
I think ni
sijui nini watu
tuma request.
Jeffrey, kukushinda.
mimi siwezi kusupport sahi. Never.
Bro, send a request.
Hiyo nayo siwezi.
Kukushinda. Wewe ulichangiwa mpaka pesa ya nyumba ukajengewa, ukakula na pesa yote.
Siwezi kusupport hata Roses, hata ugonjekewe na mtu yote.
Sasa Gabriel, ingia live tucheze mboka.
Never. Nijikute serikali unacheza na mtu alishaisha.
Oh.
Mtu mwenye tumechangia, mara tumchangie, mara tumpe Lion, mara tumpe, yani tumechoka.
Guys, Ostila.
Hey JB.
Amebaki na makucha zake kwa mlango.
Okay. Unajua Malisafi ndiye ameniwekea makucha Geoffrey.
Si amekuweka because anajua unaenda abroad.
Bro, panda juu. Ati amefanya nini?
Huh?
Nani Pamela, wacha kuambia watu pale unaenda. Watu kama Geoffrey usiwaambie.
Sawa.
Auslander, thank you so much for handout. I really appreciate. Anaitwa Auslander au Aus what?
Hey Melanin.
Okay, wacha tusi tunyamaze.
Bro, kwa request.
What?
Pamela, wacha tunyamaze. Mali safi ya kuambia, tutajua mbele mbele.
Geoffrey alichukua kijana hapa akapeleka majuu akaanza kumbaka. Kijana akamruka. Kijana alala njaa, kwa hiyo ni nyumba yake imekaa choo.
Haina shida pa. Pamela, ukifika majuri utaambia huyo mchokora, life is not easy. For now we can't talk. Life is for working hard, struggling.
Bro, si utume request, Godi.
Si watu mko majuu mnaelewa. Wachana mali safi atakuja kutupea advice. Majuu is not easy. Ni ile tunapewa
Sasa unajua wewe ndio uko majuu na wewe ndio umesema si umesema utanipick. Life is beautiful. Leo umenikumbuka.
kwanza kwenye no, siwezi kupiki na unaenda England, never.
Na si umesema you know someone who will pick
England is not easy.
Wacha nikwambie, do you know Geoffrey?
me.
Do you know Geoffrey hawezi toka hata mali yuko. Hana license ya kupita.
Thank you bro. Na si umesikia amesema hapa najua wenye watakuja kunipick.
Geoffrey amekaa jamani kama chiwawa. Umoja chiwawa tokage nje ya gate.
Mi wacha ninyamaze, mali safi ndiye anajua. Aki siku mali safi utachekelewa mpaka watu utakucheka. Sometimes mali safi tena ukianza kuitisa pesa watu watasema huyu kutuomba kutuomba, mara afungue maraifu, mara aweka magemu, watu wamekuchoka. Sisi hatuchezi magemu ovyo ovyo,
Tunachezaga game daily Geoffrey, mpaka ulichangiwa pesa ya nyumba kwa kunywa yote.
watu hatuchezi.
Tulikunywa pesa ya nyumba yote Geoffrey.
Mara umetuletea wagonjwa, mara kesho kesho umetufanyia hey. Na makampuni ndio unaendelea kufungua na pesa za watu wa TikTok. Sinalaaniwa, unakosa customer.
Godi.
Unanunua mafuta, mafuta inakaa wani hii hainunuliwi. Sibi najua. Cheza na pesa ya online.
Mimi siuzaji mafuta Geoffrey.
Umeinunua mafuta unauzia watu ya mawigi, asijawahi enda wadi hii. Oh, cheza na pesa ya online.
Hata ile duka yako ya town ilifunguka juu ya ukua tunataka kutomba hao
Tough.
By the way, Geoffrey ulimaliza kujengea mamako nyumba?
wanaume. Nyumba hata finance hakuna.
Pamela, mi siombi mtu pesa. Thank you.
Alikunywa hiyo pesa yote, imagine.
Hey bro.
Pamela, siombi watu pesa. Ningekuwa naomba ungenicheka.
Geoffrey, unajua venye Godi ni handsome, ungemjua ungeshamkatia.
Mimi ni mtu isi class. Nani?
Godi.
Geoffrey ananuka mavi. Sisi nice anasema ni jamaa ogi.
Nani huyo?
Basi kukunywa tu.
Godi is a nice guy. He's very handsome.
Guys, mtu anitumia the Kithling.
What is nani?
Anaitwa
Ambia life is beautiful.
my rich friend. Right, we don't always afford the Kithling sign.
Why you con people and you are the old person?
My rich friend, where are you?
Who with like you, you are old.
Hmm?
You see your face.
Hi, Ro.
Show people their face.
Ro. Nimalizie live go.
Ruth Nyaboke, hi.
Hai.
Who is coming? People.
But Pamela uzuri. Kao hii clip uiweke uisave vizuri. Hiyo nani
Yeah, I'll
Lakini Geoffrey kwa msafi, mashoga wakwangi wachafu.
nishakwambia.
Ndio maana wanaume wanakutoroka. Una spend mpaka 500 kupeleka mtu majuu, inafika huko na kutoroka. Jipanguse mzuri mazee.
Akinitoroka ulimuona akirudi Kenya ama?
Ah, jipanguze.
Utangoja sana. Ako Ujerumani na anasomea the best.
Tafuta nyumba iko na nini, maji iko na pressure, ukikunya.
Godi.
Is doing good. Amefungua business kando yako and you are struggling with kinyozi na makucha. Nikitaka kesho,
Laki Makucha. Justice for Makucha.
hata kesho nikitaka nimwambie hizo vitu zako zenye umeweka sijui makamera sifunjwe huku juu kwa juu, sisimwe kwanza ndio wachukue.
Lakini Geoffrey, mwambia tu mali safi mazuri.
Huyu chalia ajui Pamela mi ni nani, nimempembeleza ni ya kutosha.
Tuwe shoga tu ya kawaida ya mkunuka mavi.
Okay, hizo kamera zikisha msimwa, ita polisi, ita polisi ya Kasarani kitambo ifike, gari itakuwa imesaa chaso, imesaa ondoka.
Godi, stop it.
Kamera, time ya mboka imefika, wacha mimi niende.
Sawa na mboka.
Ende upigwe hapo nje, upigwe hata rungu. Kena kufungua si ile dogi
Actually,
Fungua
ingekuuma mpaka
leo ni siku
tucheze siku
usipate kitu.
mbaya.
moja.
By the way, utaniweza?
Geoffrey will help me.
Pamela, ukicheza na huyo sina time na wewe. Trust me. Usicheze na machokora.
Hey, yawa, mi mtaniua jamani, I'm still young.
Unacheza na mtu mwenye ameenda amerauka from morning amepata 1,000 the whole day. Nichikute biashara ya 2,000, 5,000. Eli mimi ni celebrity. Ah, Mungu ananipenda. Mimi mtu mwenye naingiza hai hiyo nayo. Next week naanza kulia tena. Mumei niona nikirauka nikienda kazini, mko na akili? Hai, mimi msiniletee. Mimi niko sober. Sasa nimekunywa, alafu tena naenda kunywa, niende kulala kesho mchana, sifanyi
Guys,
Hebu nikuulize Geoffrey, hiyo simu yako iko na simu 2 au simu 1?
kazi. I have three phones.
Ni simu 2 kama wewe?
I have three phones, so I can't tell you what about this phone.
Bye Pamela, tongea.
Sawa, tuongee mali safi.
Chokora tutaongea, enda uose mafi ya mtoi.
Yo, mna mambo jameni. Si mimi nataka kucheza match. Geoffrey,
Hello.
acha mimi nicheze match.
Sawa sawa, cheza.
Haya. Cheza na Geoffrey. Geoffrey, fungua live tucheze. Geoffrey. Yeye pia na bo. Tumbe mwambie afungue live. Ameenda kupupu. No, he's on a call. Geoffrey!
Sina kusikia na wewe.
Sasa mbona unaninyamazia nikikuita?
Because usingizi inanichukua. Ay.
Fungua live tucheze match.
Hebu kai snipe.
Tunaweza pata hata ya kesho ya pombe.
Kai snipe. Ay. Ambia watu wa snipe wake nimechoka.
Fungua live.
Nimeshout. Sifungui live, nimechoka. Nataka kulala.
Sawa, unisnipie basi.
Wewe tupatane ukiwa Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Geoffrey atani. So guys, Kadama ni best yangu by the way.
Eje wa muntwa na mene Pamela is in the booty.
Hi my love.
Pamela, how are you doing?
Bado.
What's going on with you? How is your country? What is going on in your country?
Conflict.
What you are fighting in your country?
Yes.
Wow, so sorry.
So you don't miss me.
You know I miss you now.
Why haven't you called me?
Pamela, what have you done to your fingers? What's it called?
It's monopause.
You are scaring me. Is what?
Monopause.
Monopause.
Yeah.
Guys, let's have a match, like maybe 3 matches with Pamela. It's been a long time I did a match with her.
Yeah, it is long.
And
Oh. By the way, I'm supposed to travel.
yeah, so Apostle told you he will make you come for the launching of his church, right?
Yeah, I'm supposed to be there end month, then before traveling to somewhere else. Hey.
Thank you. Thank you.
Guys, times 3. I hear who is that one, yawa? I'm very sure that's a lady. Guys, any man around, any man, please.
Guys, times 3, oh, let's win over. This is Ghana versus
Guys, times 3.
Mali.
Hey, yawa. Jamani.
Thank you. Oh, Ajewa, you should have brought this one on the times 3.
Let me share to my
Let's wait, it will come again, then we'll do the times 3, and then these guys, you can't. Okay, Pamela, how long have you been here? Have you been here for a while?
No, I just opened my live recently.
Oh, okay.
Unfollow.
Hapana, elewa tu ni TikTok.
Ah, hiyo TikTok nayo hiyo nayo ziko huko. Wacha nikimaliza nita unfollow mtu mmoja juu mimi nimefikisha 10,000 followers. I will follow you.
Nimeona.
I will follow you. Unataka kuninyorosha?
Anataka tu game moja.
Uende wapi? Oh, kwa hivyo kuna mtu anakupea line.
MC Chris, unajua niliolewa.
Serious.
Niliolewa. Baby, come.
Ule jamaa mwenye tulikuwa
Baby, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see. Hebu kuja usalimie best yangu. Ajogi. Ajogi do.
Ajogi.
Ingia ka. Ingia, ingia, ingia.
We.
Ready?
Ulioa ama uliolewa?
Niliolewa.
Ah. Yaje?
Poa sana.
Ah, huyu ni mwenye huku ni wapi? Huyu ni mwenye tulikuwa tunaongea naye tukiwa kwa Emma.
Tangu harusi sijamuona tena.
Ah, kumbe alikuja.
Nilimtumia fare. Ni broki broki.
Yes, you love me too much.
Ni broki broki.
We, bro.
Yes.
Isia kufungulia account pia unayo ucheze boka.
Ako na almost 300,000 followers.
Na anakuaje broki broki? Unajua hiyo account.
Hawezi cheza mboka kwangu, hatuwezi cheza mboka wawili.
Sasa yeye anakaa tu.
Sinamtafutia job.
Sasa unamtafutia job na alikuoa.
Hey, maisha ni I can be blessing to his life.
Father, look at me with someone like Cindy. We, Cindy, Cindy,
Yeah.
ana perform
We, cobra.
Cobra.
Unaona ile nyoka kubwa? Python ni kubwa mpaka nasikia kukunya. MC Chris favor. Imesinda yako mara 10.
Ah, kwani umeshaona yangu?
Oh, I'm tired, Cindy.
Eh, Cindy. Sasa alikuja na nguo,
Nguo kidogo zingine ni tumebai na yeye, nimembaia.
so umemuoa.
Asiwezi oa. He chase after me. Hey.
Na mbona ukuenda kuishi kwake?
Alinite mimi niende niishi nini kwa nyumba yenye alisaidiwa tu na mtu huko Kisumu.
Mbona ukuenda kuishi kwake?
Na alikuwa anauza makaa.
Yeah. Thank you.
He. Huko Kisumu. Gunia moja ulikuwa unauza pesa ngapi? Ulikuwa unauza makaa gunia moja pesa ngapi Janabi? Eh? 1500.
Anajibu.
Eh, si alikuwa anauza makaa. Sasa mtu kaa huyo, mi aliniambia ananipenda. Nikaamua tu hata mi niko tu lonely. I was lonely by the way. But it's the right man for me.
Mpaka by the Cindy umekuwa mrembo.
Thank you. Ai!
By the way unakaa vizuri.
Huyo mtu ana Thank you MC Chris. Ni ndoa. Ndoa ni tunapambana, pambasuka, kuwaka tunasuka, tunawaka tunasuka, tunazima. Ni kujaribu.
Jachien. Ka ora cha man go
Sasa
koro ma.
utambebea mimba?
Ehe, mi nataka mtoi. Mtoi wangu anaelekea 9 years. I want another child. Nataka nizae pier wadgi pier wadgi. Alafu sasa nianze kutembea.
Si ulisema utaizalia broki broki.
Nyota yangu ni ya mabroke man. Nitadu? MC Chris, nilipatanga mutu wa UK, wacha nikuambie. Hata nadhani anani watch. This man used to spoil me like a baby girl. Sai nikibomoa nywele ashatuma 5K. But I was being controlled. Usiseme hivi live. Yawa, nikienda video call MC Chris usiku. Ananiangalia hivi. Mimi na hey, kite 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 kite. Na yeye ako tu hivi. Imagine. Uelewi. Yeye ananiangalia tu hivi hivi na mimi
Kwani yako anakaa vizuri?
I don't know. Yaani mimi nimeona sura yake peke yake mpaka tukaachana. Imagine MC Chris mpaka nifanye oh, nitetemeke. Yeye ana enjoy tu kuniona.
Alikuwa anakuangalia hivi ukinini?
Hey, I think alinirecord, alitumia mtu. Ati mi waambie mimi nilisaji anika niko Telegram. I don't care. I know you are watching me baby.
Expose me baby.
Si mzee mtupatupa, ni kijana mzuri by the way, but I think ni duanzi tu. Yaani mtu hata akiona uchi ya mwanamke afanye baby like those sweet words, yako tu hivi. Wacha siku ni complain, nimwambie haki babe, mi nakumbukanga tu maex wangu ndio nimwage. Si tulikosana? Juu wewe unashindanga tu ukinionyesha tu sura yako peke yako. Tuliachana hiyo siku, alikasirika. Nikamwambia the first thing unani control nikiwa na wewe kwa bed uko tu hivi.
Ama alikuwa mwenda wazimu.
Hata smile ni sura ya kazi.
So tuseme mimi ndiye yeye, alafu sasa ni wewe unafanya hiyo kitu. Fanya hiyo kitu na mimi nikae venye alikuwa anakaa.
Ai, we kaa hivyo, kaa hivyo. Na mimi niko hivyo.
Inda.
Hiyo nayo ilikuwa ndoazi.
Yeah, all. How you talk.
Hiyo ilikuwa ndoanzi.
Imagine.
Sasa hata huwezi endelea.
Sasa si mimi nilikuwa nafunga macho saa zingine nakaa kwa bed hivi nafanya tik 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 tik. Woo! Najidanganya nimemwaga na mwacha hapo. Nilikuwa na pretend.
Alafu anaweka ngapi?
Anaeka 10K, 5K nikimuomba do. Nikimuomba night dress ananitumia do. Hata hiyo night dress sikununua.
Guys, kwani kumwaga ni cheap aje? Wa? Nipige best of three tuende.
Sio hadi kuhama alinisaidia kuhama. He.
Oh, ni alikusaidia.
Eh.
Wa? Hey, that's a nice guy then. Shida ni ukundwazi tu.
Alinilipianga hizo movers pia. Alikuwa like every 2 days ananitumia 5K ama 10, nikienda kulewa ananitumia pesa. Let me tell you Muna.
Uliacha kulewa. Uliacha kulewa venye unalewangwa Cindy. Nimemiss kulewa na wewe tena.
Bado nalewa kidogo.
Lakini usi misbehave hivyo venye unaona misbehave.
Mi nilimisbehave last weekend kwa hii inda yenye hadi naogopa this time round. Yaani nilipigia mtu magoti. Jamani bedroom bana.
Hiyo ndio shida yako. Wewe ni mtoto mzuri lakini ukikunywa una misbehave.
Eti?
Unakumbuka last time venye uli misbehave wewe?
Huko kwa nini? Charity bado inaendelea.
Sasa tunafanya Kenyans for Kenyans.
Oh. Trisha Jaza.
Kwani alikuwa zae? Kwani ako na mimba?
Alitangazanga like some days ago, some months that he's pregnant.
Ni alitangaza ama umetoa wapi story?
Nilionanga.
Oh. Mimi sijaonana na yeye of late.
But I miss that group. Lakini watu walikuwa wacha tu. Hiyo group.
Watu walikuwa
Watu walikuwa na umalaya. Watu wakitoka hivi wanaenda kwa bar mpaka mtu expect. Mimi nilikuwa nawaangalia na macho ya kumanina.
wa
Kweli. Guys, mimi mnasema hapa na change wanaume au TikTokers chini ya maji mpaka wanakulana. They eat themselves. Hujui.
Ah.
Hao wanajua kukaunti za wengine lakini hao wacha tu.
Wakuache.
Wanakulana.
Ai, usichukue hizi.
Kwani tuko waine?
Usichukue. Cancel, sijui ametoka wapi.
Hebu
Hebu tucheze best of three. Hebu guys nipigieni Cindy. Tumepiga story sana. Nipigieni Cindy hapa best of three.
guys, mwambieni MC Chris that I am the queen. He.
Queen of what?
Queen of Young Mother Association.
Na mimi ndio MC wa Gen Z.
Guys, times two, times two, times two, times two. Hey, tab.
Pige na huyo kobra wako guys, nipigeni huyu mbio mbio guys.
Imagine guys.
Nipigeni huyu guys mpaka alie hivi. Dr. Mitch, Sinta, everybody.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.